Yo, what's popping, yo? It's all about A Digital na tuko hapa kwa ajili ya kukupa infotainment and tunakupa zile story ambazo zinahusiana na entertainment kwa muda huu hapa. Na leo bana, acha nikusanue kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa msanii Mbosso wa WCB ambaye tetesi zinasema kwamba ameshaondoka kwenye lebo hiyo na sasa kuna uwezekano huenda akaenda kuwa chini ya boss mwingine na sio Diamond Platnumz tena. Tetesi zimekuwa nyingi sana na watu wengi wa karibu na Wasafi, akiwemo Baba Levo, wote ni kama vile wamesha confirm kwamba Mbosso si msanii tena wa Wasafi. Hii imekuja pia ni baada ya juzi kati tu tumeona hata Baba Levo ameposti picha ya Aslay, watu wakaanza connect dot kwamba huenda yeye ndo anaingia Wasafi na vitu vingine kama hivyo. Kumbuka nyuma kabisa Mkubwa Fella ambaye alikuwa anasimamia kundi la Yamoto Band ambayo ilikuwa linajumuisha wasanii kama Aslay, Beka, Mbosso mwenyewe, na wasanii wengine kibao. Umenielewa vizuri eh? Kuja kusema kwamba Aslay ndo alitakiwa kuwa msanii wa kwanza kusainiwa WCB, lakini kuna vitu ambavyo vilienda tofauti tofauti na ndo maana replacement yake ikawa ni Mbosso. Umenielewa? Sasa baada ya tetesi kuwa nyingi sana za Mbosso kuondoka, watu wameanza connect dot kwamba huenda ni wakati sahihi sasa kwa Aslay kwenda kuchukua nafasi ya Mbosso pale WCB. So na wengine wanasema kwamba hiyo ni pressure tu ambayo inatengenezwa kwa ajili ya Mbosso atambue kwamba akiondoka watu yani mtu ambaye watu wengi wanaamini ni mpinzani wake mkubwa, yani Aslay, huenda akaenda akachukua nafasi yake na kuvuma na kuwa mtu mkali na kuwa mtu mkubwa na vitu vingine kama hivyo, na Mbosso huenda ka drop kwa sababu atakuwa hapati tena airtime ambayo alikuwa anaipata pale Wasafi. So mambo yasiwe mengi sana. Lakini pia ukipita hata kwenye peji ya Mbosso mwenyewe umeona namna gani ambavyo amearchive picha zote ambazo zilikuwa zinahusiana na maisha yake akiwa WCB, na ameacha picha moja tu au mbili kama sikosei, na video Insta story pia ameacha kadhaa tu, umeelewa eh? So hii inazidi kutengeneza ku connect dot kwamba kweli bwana jamaa anasepa huyu, hayupo tena Wasafi na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo bana, tarehe 4 Februari 2025, Mbosso amefanya show yake ya kwanza kabisa tangu kuvuma kwa tetesi hizi. Amefanyia wapi? Hii ni Dodoma pale ukumbi wa JK, Jakaya Kikwete Convention Center, kwenye maadhimisho ya miaka 48 ya kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi. So Mbosso amepanda kwenye stage kwa mara ya kwanza na amepanda akiwa kama ni kweli hayupo kwenye lebo ya Wasafi. Swali linarudi tena. Wengine wamesema kwamba Mbosso huenda akaenda akasimamiwa na manager ambaye anamsimamia Chino Kid, Chino Wanaman. Hey, itakuwaje? Kwa sababu hata leo pale JK wakati Mbosso anapanda kwenye stage amepanda baada ya kushuka Chino Wanaman. Yaani amefanya show Chino Kid, Chino Wanaman, baada ya hapo akapandishwa Mbosso, yani back to back. Kamaliza akapanda. Na moja vitu ambavyo vimeendelea kuconnect dot ni kwamba aliyekuwa karibu na Mbosso, hakuna mtu yote wa Wasafi ambaye alikuwa yupo pale pamoja na Mbosso kama zamani tumezoea. Utakuta kina Santos, utakuta kina Ricardo Momo, utakuta kina Salam, utakuta kina Babu Tale. Leo alikuwa ni yeye pamoja na meneja wa Chino Wanaman, Chino Kid. Sasa je, ni kweli meneja wa Chino Kid, Chino Wanaman ndo anakwenda kumsimamia Mbosso? Na kama ni kweli, hii imekaaje ama itakaaje? Mimi na wewe hatufahamu kwa sababu ndo kwanza mambo yanaendelea kuiva, mambo yanaendelea kuwa mazuri, lakini uhalisia ndo huo kwamba Mbosso leo alikuwa kwenye show pale Dodoma ya miaka 48 ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, na show yake ameifanya baada tu ya Chino Kid, Chino Wanaman kushuka kwenye stage, na kwa sababu nilikuwa backstage hakukuwa na mtu yote Wasafi ambaye alikuwa yuko pale, na baada tu ya kushuka kwenye stage mtu ambaye alikutana naye ni meneja wa Chino Kid, ndio mtu ambaye alikuwa anaonekana anamtake care backstage na vitu vingine kama hivyo. Sasa nirudi tena kwenye Insta story kutoka kwa Simba. Namzungumzia Diamond Platnumz. Amezungumza nini siku ya leo baada ya yote kuendelea, Mbosso kuperform kule?
na nini, lakini pia kuonekana yuko mwenyewe, hakuna watu wa Wasafi ambao wako pale na nini. Diamond Platnumz kama president wa Wasafi ameposti na kuandika kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutapotoa tamko rasmi. Chini akamaliza Simba. Ehe, hii imekaaje sasa? Mambo yamezidi kuwa mengi sana. So I don't know, ni kwamba ni defense mechanism ambayo anaitumia Simba labda ili kuendelea kumtengenezea mazingira Mbosso asiondoke. Maana hizi stories zilikuwepo pia hata wakati Harmonize anaondoka, president alizungumza maneno kama haya mara nyingi nyingi tu kuonyesha kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea. Lakini uhalisia ambao upo ndo huo. Wapenzi wa Mbosso, mko tayari kumuona nje ya lebo ya Wasafi? Drop comment yako hapo kwenye ukurasa wetu wa A Digital TZ ili utuambie kile ambacho unakihisi ama unakifeel kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Mbosso pamoja na lebo yake ya Wasafi. Hii ni A Digital, naitwa Msamination.